Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli kuna mambo yanaendelea kwa wafanyi biashara ndani ya Mombasa County, hawana amani na wizi unaoendelea ndani ya Mombasa County. Na huku Waziri Osman anatuambia kwamba watalii wengi wanakuja eneo hili la Mombasa, lakini iweje wizi unaendelea na nyinyi mkituambia mnawaondoa hawa ombaomba machokora, mnawaondoa, mnatafuta sehemu. Sasa wizi huu unaoendelea, mwenye biashara hapati amani, wanaibiwa. Waziri Osman, hii ni kazi gani unaoifanya? Ni watalii waibiwe, ni wenyeji waibiwe? Huyu mwenye duka analipa license kwa county government, vipi hapati amani? Sasa ni biashara gani nyinyi mnaoifanya, mnawapatia service hawa ambao ni wafanyabiashara ndani ya Mombasa County? Hamna, zero. Kwa hiyo Waziri Osman umefeli pakubwa kwa kitengo hiki cha biashara na utalii. Kama utalii na mji uko hali hii tenge taanani, Waziri Osman umefeli. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba nasikitika kwamba leo tunaona Mombasa kuna mvurugano wa gavana wa Mombasa na spika wa Mombasa County. Hii ni mchezo tu watu wanachezewa na nani? Na deputy ya Mombasa County, kwamba waonekane hawaelewani. Nikiwakumbusha nyuma wakati wa Shahbal na Mheshimiwa Abdul Samad ilikuwaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Harubu ni mchezo anaucheza tu kuonekana katika ODM kuna demokrasi ya wao wawili, lakini hamna demokrasi. Atakayebakia na hichi kiti ni vile vile party leader wao Mheshimiwa Abdul Samad. Hawawezi. Kama kweli Harub Khatri anataka huu uongozi, angalimuimpeach Mheshimiwa Governor, lakini hawezi. Huu ni mchezo mnachezewa kama vile vile Suleiman Shahbal na Mheshimiwa Abdul Samad. Baadaye deputy ya Mombasa County ikaamua impate nani? Mheshimiwa Abdul Samad. Kwa hivyo hizi ni kura za tafutwa za pamoja, wamletee Mheshimiwa Abdul Samad, na hapa malengo yao ndio hayo. Na kama kweli Mheshimiwa Harub Khatri yale anayosema ndani ya roho yake kwamba pesa wapatiwe vijana, wapatiwe kina mama, ana implement hizi pesa ni nani? Si ni wao bunge la county? Lakini vipi anashindwa? Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba tunachezewa akili sisi. Leo angalia mbunge wa Mvita Boy Scout anachukua maneno kwa Harub Khatri, anapeleka maneno kwa nani? Kwa Mheshimiwa Abdul Samad. Wanagonganishwa Abdul Samad na nani? Na Harub Khatri na huyu huyu Boy Scout. Kwa hiyo hakuna kitu. Boy Scout huyu ni anachukua maneno huku, anachukua maneno huku, anapeleka huku, ya huku anapeleka huku, aonekane yeye mzuri. Lakini ndani ya bunge yuazungumza nini? Hazungumzi kitu Boy Scout. Kwa muda wa miaka 3 sasa azungumza nini Boy Scout? Lakini mwangalieni alipokuja Ali Hassan Joho, yeye yuko mbele mbele Boy Scout. Aye, huku kwa Harubu yuko, kwa Mheshimiwa Abdul Samad yuko, mgonganishaji. Kwa hiyo hii si tabia mzuri. Haya tumeyaona mbali sana. Leo barabara ndani ya Mombasa County mbovu, Mheshimiwa Machele ama Boy Scout. Kwa hiyo hii umefeli pakubwa mno. Kitu chengine ni swala la ndugu yetu Hamisi Mwaguya. Mheshimiwa Ali Hassan Joho amefeli pakubwa. Mtu ambaye anaweza kumwezesha Mwaguya akafanya kazi zaidi ni yeye, lakini leo yale mazungumzo anayomwambia Mwaguya afanye sijui swimming pool sijui nini, yeye mwenyewe alishindwa kujenga ma swimming pool na kuweka ufugaji wa mambuzi na kujenga ma fish pond. Ali Hassan Joho ana tactics kama ile ile ya Raila Odinga, hataki mtu afanye kazi au afanye kazi wananchi. Ndio Ali Hassan Joho, ndio tumumeona alipokuwa kwa governor hakudeliver, lakini Mwaguya anafanya kazi kubwa na ni yeye ndio serikali kuu, ndio waziri, ndio amwezeshe Mwaguya afanye hivyo, aje angalie, je, Mwaguya ameyatekeleza? Leo hujafanya kitu, Mwaguya hawezi kutoa pesa zake mwenyewe akafanya haya mambo. Kwa hiyo Ali Hassan Joho acha kuhadaa watu na kutusi watu mbele. Wewe umekuja kuvuruga UDA ndani ya Mombasa, lakini huna utenda kazi. Na haya niliwaambia ndugu zangu wa UDA, mamkaribisha huyu jamaa alikuwa kwa hana sura. Alipoanguka, alipomaliza kipindi chake cha ugavana alikuwa kwa hatembei huyu, hana sura. Leo Ruto amempaka rangi ya sura. Anazunguka anajionyesha kwamba yeye amerudi mjini. Na yeye ndio akituambia mimi fanya kazi na Ruto mimi. Mimi Ruto atanipa nini? Anipatie wheelbarrow. Leo Ruto akupatia nini? Tuambie leo Ruto anakupatia nini? Leo wewe ndio umekuja kuvuruga UDA. William Ruto tunakwambia, huyu jamaa si mtendakazi. Huyu ni mvurugaji Ali Hassan Joho. Leo angalia Mombasa. Alipokuwako yeye ni governor.
Hata hawa wavuvi aliwafelisha, akanunua kidao cha 001 mamilioni, kiko wapi? Leo atakuja department ya wapi? Wale wote walioajiriwa na Mvurya, watu wa hapa pwani aliwafuta. Na mimi niliwaambia mwanzo, kama klipu zangu mwafuatilizia, huyu jamaa nia yake pia kuwang'oa wote wale waliowekwa na Mheshimiwa Mvurya katika hizi department. Alimng'oa wengi, aliwatoa katika kazi hizi. Kitu chengine ndugu zanguni, ujumbe huu uende kwa rais. Ardhi za railway ni ardhi za umma, vipi zimilikiwe na wanasiasa? Ardhi za umma vipi zimilikiwe na wanasiasa? Tumeona ardhi za railway nyingi ambazo zingekuwa makavazi, zingekuwa chini ya county government, watu wakipata ajira pale kuweka vitega uchumi vya tourism. Leo ardhi za umma za railway zamilikiwa na wanasiasa. Sasa William Ruto atamaliza kweli corruption? Kama ardhi za umma bado zamilikiwa na mabwenyenye, mimi maskini nitapata wapi ardhi hiyo ya umma? Leo kama ardhi za umma mnapatia, sasa sisi tutakuwa murara, tutasopoa. Ardhi hizi za umma zamilikiwa na wanasiasa ndani ya serikali ya UDA. Kwa hiyo ndugu zanguni, Ali Hassan Joho si mtendakazi, amekuja kuvuruga UDA ndani ya Mombasa, na ile hatutalikubali, kwa sababu Ali Hassan Joho niliwaambia, Masai ameingia mjini, Masai ameingia kwa disco, ndio Ali Hassan Joho. Masai ameingia ndani ya disco, ndio Ali Hassan Joho anataka kuchafua wana UDA. Kwa hiyo Mwaguya alichaguliwa na UDA na rais, na wewe ulipata fursa ya kupakwa rangi sura uonekane binadamu, kwa sababu ulipoanguka wewe ugavana, ulipoondoka ugavana, ulikuwa kwa utembei Ali Hassan Joho, ulikuwa kwa utembei ndani ya Mombasa. Sasa unatamba, unatutambia, unataka kufuta. Wewe utafuta nani boss? Wewe ndio utoe pesa. Leo chuo hiki cha Maritime hakijakuwa professional. Tulikwambia kabla hujakuwa waziri wewe ni governor, tulikwambia ukanyamazia. Vijana wapeleke bandari wasome baharia. Ulikuwa kwa uchukui, wataka vijana wale mgokaa. Wewe Ali Hassan Joho leo wamshurutishe Mwaguya. Wewe ndio mfano, wewe ndio unatakikana umwezeshe Mwaguya, wewe wataka kumuondoa Mwaguya. Shame on you. Kwa hivyo Ali Hassan Joho tunakwambia wewe umewekwa kitengo hicho usaidie wapwani, sio kuwadhoofisha wapwani. Wewe ndio una fedha za serikali kuu, mletee Mwaguya umfuatilizie, ujue kweli amefanya hakufanya. Lakini umshurutisha Mwaguya afanye na hana pesa, atoe pesa zake wapi? Kwa hiyo wewe kweli watumia hii. Kwa hiyo ndugu yetu Ali Hassan Joho, kuwa na utu na ubinadamu. Watu wa pwani, watu wa Mombasa County hawana makazi, hawana nini. Wewe ndio unawalemaza, unawafuta kazi wa pwani, unaajiri wale watu wa kutoka juu kwa sababu wapigaji kura. Sisi tushakuonea mbali Ali Hassan Joho. Kwa hiyo Joho, kama kweli wataka Mwaguya afanye kazi, mpe fedha na mikakati ya kuimarisha chama kama kile cha wapi cha Tanzania. Umpatie fedha aweze kuendeleza hii sekta ya ubaharia kama vile chuo cha Tanzania. Lakini hiki chetu hakija kuwa professional kwa sababu wewe pia hutaki watu waendelee. Ali Hassan Joho hutaki wanati waendelee ndani ya Mombasa. Leo tuleta vidao vya miembe baada ya kuanulia matrola. Sio wewe una kiboti chako cha 001 cha fiber. Leo watu waambia nini Ali Hassan Joho? Kwa hiyo Joho, wewe umefeli toka ni governor, huwezi kudeliver hivi ni waziri, huwezi kudeliver. Mimi Profesa Naaman nakwambia huwezi kudeliver lolote kwa mwananchi wa pwani wala wa bara, huwezi. Wewe ni story nyingi tu na upambe. Shukran sana.